Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sina Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi waliokuwa kanisani. Unaposikia best voice unapata ni DRAMA Kube Drama ubu kivusera abakobwa bose. Make sure tena umeshabonyeza button nyekundu chini ya video yako, like, share na comment. Nikushukuru sana tena umesha kuwa mjanja kabisa kwa updates kurasa wetu, na nikushukuru sana tayari ambao umeshatuchanga kabisa mpaka tufikisha notification hizi YouTube channel yetu. Na leo nimempokea The Morning Star, ni moja ndani ya kundi ambayo limetoka DRC Congo, toka Beke mpaka Bujumbura. Niite DRAMA Kube Drama, tuko update ndugu yangu. E bana, tunaanza upande wa kulia hapa namuona ni ADK, na upande wangu wa kushoto namuona Rich kama tajiri. Inakuwaje brother? Uko fresh kabisa.
Salama ndugu yangu, fresh kabisa.
Mambo matatu ambayo unafanya asubuhi ukiamka.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa pumzi na uhai.
Okay.
Cha pili nampigia mama yangu kwa kumuuliza lalaje, maana naishi mbali naye kiasi hivi.
Okay.
Na cha tatu naingia zangu kufanya mswaki.
Ni kwa nini tumejipa jina la Rich? Why Rich?
Kuna kipindi nilikuwa nafuata sana mziki wa Tanzania. Ndipo nilipofutiwa na msanii anayeitwa Rich Mavoko. Hapo toka utotoni nikaanza kujiita Rich.
Okay. Umehisi kama light ungeendelea na jina lako halisi, unahisi kama ungetoboa kama usingejipa Rich?
Na ndipo jina likakomaa. Ya, naweza nikasema watu ndo walifanya hiyo jina ya Rich ibaki kuwa Rich. Sababu mimi utotoni nilikuwa naitwa Moses Elize.
Okay. Okay.
Ila nilipokuwa kwenye kundi fulani fulani za madansa hivi ndipo walianza kuniita Rich.
Utofauti wa mwanzo ukiwa nyumbani unaitwa Moses na ukiwa kwenye game unaitwa Rich. Utofauti uko wapi hapo?
Tofauti ni kwamba Rich ni jina ambayo hata mtu nisimjua ananiita.
Okay.
Yani naweza nikasema Rich ni jina ambayo linatembea zaidi hata hiyo jina ya Moses.
Leo mko Bujumbura, mko kwenye location mna shoot. Ni project gani ambazo zimewaleta hapa?
Yani project za muziki.
Okay.
Yani hapa tumekuja kufanya muziki, tuna collab na msanii maarufu kutoka Uvira. Pia tuna single song ambayo tunafanya song ya label yetu ambayo ni The Morning Star, nikiwa na mchizi wangu wa ADK.
Okay. Okay. Kukutana kwenu kumekuwaje labda hapo tupe story kidogo.
Yani mimi na ADK. Ha, a long time sana.
Kitu gani ambacho labda kimewakutanisha? Mmeanzia wapi ndoto zenu mpaka muweke sehemu moja na kuweza kufanya kazi?
Ni muziki.
Mshare idea imekuwaje?
Tulikutana sehemu tu kwenye
Kwenye tamasha.
ilikuwa tamasha fulani hivi ambayo mimi nilikuwa na perform, alafu ADK alikuwa anakuja hapo sawa manager tu ambaye anaweza kumtafuta msanii fulani akaanza kufanya naye kazi.
Okay. Okay.
Ndipo tukawasiliana, tukaongea, tukapatiana namba za simu, tukaanza kuwasiliana hivyo kwenye simu.
Wow. Kinyume na kuwa msanii, ndoto zako za zamani ilikuwa ni kufanya nini?
Ndoto zangu za zamani zilikuwa ni mpira.
Mpira. Na kwa nini kuendelea kucheza mpira? Umeona labda itakufikisha wapi?
Naweza nikasema muziki uliniforce kubadili ndoto.
Bana, tumeze mate nimchukue ADK na pia atupige na story kubwa ambazo zimetufanya mpaka leo kuweza kushare kimziki na Mr. Rich. Inakuwaje brother?
Salama salama.
Upo fresh?
Niko fresh.
Tumbuiza mambo matatu ambayo unafanya asubuhi ukiamka.
Ya kwanza mimi namshukuru Mungu.
Okay.
Ya pili naangalia picha mama, na ya tatu pia ya tatu mimi namuombea sana babangu.
Okay. Birthday yako kila siku inakuwaga nini? Siku yako mbaya inakuwaga nini?
Siku yangu mbaya. Inawaka Jumatano.
Mfano waseme kama leo umeamka vibaya, unakuwa umeamka kwenye moment gani? Ukijua kama kesho unaingia studio kurecord, vitu vitatu ambavyo unaviweka sawa.
Sasa vile mashairi.
Okay.
Na
Anabegeaga sana.
ndio nabegee sababu ndio naweka ile inanishinda nisiseme vya vile.
Okay. Like okay.
Lakini la kwanza sasa nimeshinda kusema sasa sababu niko na begee.
Okay.
Okay, ndio maana mimi niko nashinda kusema, lakini kwenye umbaji wangu vya vile ile nashindwa kabisa kuongea.
Okay.
Sawa, collab ya nyinyi na Ashiliani itawafikisha wapi? Ni kitu gani ambacho unategemea kwenye hiyo collab?
Collab ya Ashiliano ni collab kubwa kwanza.
Okay.
Unasikia muko mashairi mazuri, muko maneno mazuri pia na. Ela.
Sawa, tumchukue Rich ajibu swali hilo kama itojali.
Okay.
Rich, collab ya The Morning Star na Ashilian unahisi itawafikisha wapi?
Yeah bro. So mimi nafikiri ni katika hatua zetu za muziki tu.
Okay.
Na tunatarajia mema.
Na kwa nini hamkufanya na mpinzani wake Mr. Gav?
Ashilana alituvutia.
Okay.
Kazi zake zilituvutia zaidi. Tuseme Gav ni mkubwa wetu, ila Ashiliana alituvutia zaidi.
Hivi unapoambiwa uchague wasanii watatu Uvira ambao mko rasmi kabisa kufanya featuring ya nyimbo zenu, kati ya Mr. Gav, hapa nikisema tumchukue basi na ule kikongwe wa music japo sio wa Uvira, Afande Ready, nimchukue moja kwa moja na Professor Mairo. Ni bora tumchukue yupi ambao utafanya naye collab ama ya featuring kwa ngoma zetu, tunahisi kama hii featuring tukishaipiga itapiga hatua.
Hapo naweza nikasema Fande Ready.
Ndio Afande Ready. Ndio Afande Ready na nani na Professor Mairo. Na Gave.
Yaani kama Gave hamuelewi na Gave.
Yeah.
Leo na Gave.
Hapo hakuna connection kati yake na Gave. Yaani kuna hali ambayo iko sawa, kuna kitu ambacho hakipenzi kwake.
Sawa, mmekutanaje na imekuwaje? Kinyume na alivyokuja anasema anahitaji mtu ambaye atamsimamia kwenye music, mkawa mmeanza kazi hivyo. Nyimbo ya kwanza ambayo mmerekodi mkaona kabisa huyu mtu ana uwezo kabisa wa kufanya team pamoja na kuweza kuita The Morning Star, ilikuwa ni ngoma gani?
Kwanza tukurekodi wimbo.
Okay.
Tulipokutana tukaanza kutunga wimbo, tulitunga wimbo zaidi ya 10 bila kuenda studio kurekodi.
Okay.
Alafu baadaye ndo tukaenda tukarekodi wimbo ambao unaitwa So Beautiful, ambao haukutoka hata.
So Beautiful. Okay.
Ambao producer alibania studio huo wimbo. Japo tulilipa pesa ila alibania wimbo studio. Baadaye tukaja kukutana na producer mmoja anaitwa Bush Boy Republic. Ndipo tulifanya wimbo wa kwanza ambao unaitwa Number One.
Okay.
Hapo ndipo tulipoamua kufanya kundi ambayo inaitwa The Morning Star kabla tujakutana na Smart Babaz.
Okay. Smart Babaza alikuwa na mchango gani kwenye game? Alikuwa na mchango gani kwenye game yenu?
Smart Babazi nitaweza sema sasa vile ni mkombozi kwetu.
Yeah.
Unaona?
Anasaidia nini kwenye music yenu? Like, kuna mtu yote ambaye ushawahi kutumia muziki wako ukasikia kwamba atakuappreciate, lakini alipokuambia no, ngoma hii haijakaa sawa, inabidi urudilie, kuna makosa mengi sana.
Bado kabisa, bado hamna.
Ni msanii gani ambaye unatamani siku moja apige challenge ya nyimbo yako?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Okay.
Kitu gani ambacho kinakuinspire mpaka wewe uonekane kama utafanya bidii mpaka ufikie Diamond Platnumz? Which
Asa.
bidii gani ambayo umeshaifanya kwa muziki wako ambao unasema hata ukiacha muziki leo tayari umeshagundua faida ya muziki kwako?
Naweza nikasema kujitoa kwanza.
Yeah.
Nimejitoa sana, muda umepotea kiasi kwamba naweza nikasema kazi zangu zinaongea. Tumewekeza sana ambayo kiasi kwamba unaweza ukaacha muziki na watu wanasema kweli hawa watu walifanya historia fulani, waliwekeza hela fulani, hata kama hawakutoka, ila walijitahidi kwa kitu fulani, naweza kusema.
Music like business, brother. Ni kitu gani ambacho uko nacho ndani mwako ama sehemu yote ambapo uko unahisi kwamba ukikiona unasema naona faida ya muziki ni hii?
Yes. Kwa sasa faida naweza nikasema faida zinatofautiana. Mimi naona faida kwa sababu naongeza kwanza kujulikana na kutana na watu kama wewe ambao sikutarajia kukutana nao katika maisha yangu. Hiyo ni faida kubwa.
Sawa. Mpaka tunavyoongea, kuna mtu yote ambaye anatamani siku moja afanye challenge ya nyimbo yako na kutumia video za kupost?
Yes.
Ukurasa wetu wa TikTok, YouTube na Instagram tuna followers wangapi?
Naweza nikasema Instagram situmii sana, TikTok situmii sana. Vyote vinaenda kwa jina ya The Morning Star.
The Morning Star. Tuna followers wangapi Facebook, nani subscribers wangapi YouTube?
YouTube. Ngapi hivyo? Mimi na siku sitazame huko.
YouTube. YouTube tungane na followers chini sana.
Hatuyafikia kiwango kikubwa, lakini
Ni kitu gani ambacho unaomba raia wa Kongo na Burundi wakishikamana waweze kusupport The Morning Star?
Cha kwanza mimi natamani waende YouTube yetu waangalie kazi zetu na waongeze followers. Maana ndio hitaji kubwa hiyo, tupande kwenye industry ya muziki.
E bana, niombe akapela upande wa kulia ili tumalizie special interview siku ya leo.
Okay.
Mama yangu aliniambia nijitume kwenye muziki, lakini nikiangalia muziki unanisukuma, hakuna kitu nitafanya pasipo maombi ya mama, hakuna kitu nitafanya pasipo maombi ya Mola. Natamani nitoboe, hata hiyo ndo mahitaji, hata hilo ndo mahitaji ya mama, ifike kesho nitoboe, maana najisukuma popote kote nitaenda nifikie.
Hakuna kitu nitafanya zaidi ya maombi ya mama. Eh bana, nikushukuru sana. Tunaingia kwa Mr. Rich.
Yeah.
Akapela ya mwisho kama utojali ili tumalize exclusive kubwa ya siku ya leo ndani ya Panoramani TV.
Yeah. Alisema mama nichunguze kwanza tabia kwa mtoto huyu, wapi nitaanzia? She's so beautiful, afu anavutia, sura malaika, towe wapi mbaya tabia. Kwanza umenifunza maisha, ndo maana nakuita teacher. Mama unanifunza maisha, unanifurahisha, unanishusha pressure.
Kwanza umenifunza maisha, ndo maana nakuita teacher. Mama, kila unachofanya una baba, niseme tena asante na shukrani umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Panorama TV kwa updates kabisa na news zetu, tuandikie hapo chini upate ujumbe kamilifu. Nataka promotion ya video yako, ngoma yako, kutangaza biashara yako, basi mcheki Smart mzee Babazo banda camera aweze kuficha kabisa kwenye mjengo mzima wa Panorama TV. Niite DRAMA Kube Drama, kurasa wangu wa Instagram ni kama hivyo. Stoke.
Yeah, okay.